Kuja na mgeni na amwache. Kwani Kimathi amekuwa aje?
Si anakuja tu, si ni credit anachukua kuja. Ama atakaa sana.
Ameachwa akinunua credit na yeye.
Huyo anakuanga tu hivyo, anaendanga tu akifanya shughuli zenye hata hazifai.
Ai, hapo hapana.
Acha tumngoje dakika kama 2.
Hapo hapana.
Acha tumngoje.
Utige.
Maĩ nĩmahũĩte harĩa gacĩra-inĩ hau hanyu?
Unapenda kuenda, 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 kuenda. Unatuachanisha huku na mgeni.
Yao.
Oo, nĩ hega.
Mi nilikuwa nimeenda kununua credit huko
Mũndũ no agĩre.
na nikapata rafiki yangu tukasimama tu kidogo, lakini mamsi ulikuwa na huyu ni kama mimi, huyu ni kama mimi, ukimwona si ulikuwa umeshaniona.
Ũyũ no ũgere.
Mtu anafanyanga hivyo kweli?
No timathirugire.
We ukiangalia.
Hapana, tutaongea hiyo maneno nyumbani mama. Acha sahii kwanza
Wecokagia
Mm?
kagire
nikutambulishe mgeni. Umeimba,
Wiki ĩno ĩngĩ.
akuambie kama ako tayari kukuja home
nĩguo kagire.
Ngiuma tendokire mweri 1.
ama labda tunaweza kuwa tunadanganyana na hatujui. So ndio nataka tu
No tũgĩraga 30.
Ĩni.
30 na 31.
introduce kwako
Mhm.
Na rũciũ nĩ 30.
Winnie, na ndio mke wangu ambaye namtarajia akuje kusaidia kazi huku nyumbani.
Yes, Toto. Nini hii?
Ni vile tu umeimba sana mpaka nikaamua tu kumleta.
Mm.
Ni ndugu yangu anaitwa Kimani. Alafu mama huyu ni mke wangu ambaye atakuja. Namtambulisha tu kwako, jina yake anaitwa Winnie. Ni mtu ambaye nimempenda, lakini sitajua kama ni kudanganyana. Ni vile tu umeimba sana, ndio leo nikaamua nimtambulishe hapa, alafu akuje kutembelea nyumbani. Wife, na huyu ni ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu, anaitwa Ngugi. Na huyu ni ndugu yangu pia ambaye anafuata huyu mwenye ako upande mwingine, na anaitwa Kimani. Na yule ni ma ambaye nataka muongee kidogo, nisikie kama kweli mtafika aje.
Mhm. Habari yako?
Niko poa.
Karibu sana.
Mm.
Eh, eti nasikia unaitwa aje?
Asante. Mi naitwa Winnie.
Oh, na mimi ni Mama Kimathi, Ngugi na
Mm.
Kimani.
Kimani. Karibu hata nyumbani.
Aliniambia. Asante.
Eh,
Mm.
Kama vile mama ameweza kusema, umekaribishwa tu nyumbani sana.
Nashukuru.
Ni ile tu sijui kama tunaweza kaa huku hivi, ikifika siku ya kukuja home ukatalie huko, na mama ndugu zangu pia wamefurahia. Sijui maybe kama umekwazwa na wao mahali.
Haki mi nimeshukuru venye amenikaribisha. I hope hadi nyumbani tutakuwa tukiishi hivyo.
Sawa, sitaachia hapo sababu nataka ujue kila mtu ako na sauti yake. Acha huyu aongee kidogo tusikie kama labda ni bubu, unajua.
Asante.
Si ndio uongeleshe mgeni.
Sasa mimi nimesema karibu nyumbani na tumefurahia sana venye umekuja. Na kama utakuwa serious tutafurahia sana juu huyu ndugu yetu mkubwa najua alikuwa ametufungia sisi wengine tusioe, lakini sasa venye tumeona dalili hivyo, hata sasa itabidi hata sisi tumeanza sasa kufikiria mambo na kuoa. Sasa karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Sasa mpenzi, leo ndugu yangu ameweza kukuelezea. Mi naona hakuangi mtu mbaya, bora tu ukienda laini mzuri mtashikana, lakini mtajuana zaidi ukifika nyumbani.
Ni sawa.
Alafu na huyu ni Kimani, naweza mkaribisha tu aongee mawili, alafu tuone mama afunge hii mkutano, tuende nyumbani, tunaona mvua iko karibu.
Sana shehe. Karibu sana, tumefurahia sana kukuona shehe.
sasa mimi.
Sana. Sasa Winnie,
Mm-mm.
nikikuita tena nyumbani ukubali tu kukuja. Na nimekuomba sana.
Nitakuja mama.
Nimefurahi sana. Sasa siku ingine karibu nyumbani vile nimekuambia. Hata unaweza kuja tu tukae na wewe nyumbani. We unaona aje?
Hapo iko sawa, nitakuja home.
Unaona utakuja lini?
Mimi naweza kuja any day, bora mnipange.
Sawa, tutakupanga na Kimathi.
Hiyo sasa tutaweza panga, nitapangana naye ndio at least uache kupiga piga kelele. Uliza oh, mara Kimathi ameenda wapi? Nilikuwa naenda kujipanga, lakini soon atakuja. Hope umemwona. Saa mi kuna shughuli ingine tulikuwa tunaenda na napigiwa simu sana, itabidi tuende, alafu tutakuja kuongea na huyo akuje nyumbani, akae kusaidia hapo nyumbani. Enyewe unapoeka sana. Amka tuende, tutapatana home.
Kimathi tena ako wapi?
Labda anakuja na labda tumngoje tu kidogo. Unajua lazima tu achelewe chelewe. Lazima tumngoje.
Na anapenda kuchelewa sana na yeye Kimathi.
Wewe inakuanga tu kawaida yake.
Si basi tufanye hivi, tuende home. Juu tumeshinda hapa, tumespend hapa kwa garden, tumekaa karibu the whole day kutoka morning hadi saizi. Si tuende home juu wanatungoja. Niliwaahidi tutaenda siku ingine, hata hukukubali. Si tuende tu hapa.
Sasa tuende kesho ama siku ingine.
Ah, kesho sioni kikuwa sawa juu already najua wanatungoja. Hmm? Sasa tufanye aje?
Unashinda ukiuliza uliza ati atakuja saa ngapi? Si naona ni kama ndio anatokea hapa.
Sana.
Ah, hapana, bado nawangojea tu.
Eh. Ah. Nafikiria tumewaweka sana lakini tuliko kuwa pale tuliongea hiyo siku ingine nimefanya hivyo, ndio maana nikawaambia tu tunakuja na mgeni afike nyumbani pia ajue mazingira ya huku kwetu.
Nimeona hivyo.
So mi nimejikaribisha na huyu mgeni, Though najua mlikuwa mmetukaribisha sana, mimi najikaribisha huku ni kwetu. Sasa mnaweza karibisha mgeni kwa undani sana.
Eh,
Alafu naona hapa tuko wanaume tupu, ulikuwa unasema hivi na vile.
eh,
Hata yeye amejionea, amefika nyumbani, amepata kujionea hakuna mtu huku.
eh, eh,
Ni wewe tu, tukitoka wote unakaa kama ume supa.
eh, eh,
Hatutaki hiyo tena. Sijui utaweza ongelesha huyu mgeni wako nini. Huyu sasa ni mgeni wako, mimi si wangu tena, lakini ni bibi yangu.
eh, eh, eh,
Ah, ni msichana wako. Juu wewe wasichana wote walienda wakakuacha peke yako huku.
eh, eh,
Na si wacha turudishe wale wetu walienda na si tunarudisha.
eh, nimeona mmeanza kufanya kazi mzuri sasa.
Ah,
Sasa huku ni nyumbani. Nitakuonyesha mahali utakuwa unapanda mboga. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Sasa ongea na masemeji.
Sana semeji, hapa ndio nyumbani, hisi tuko nyumbani. Hapa si unaona tu venye kuko hivi tu tunakuanga sisi na mama. Huyu ndugu yetu ndiye alikuwa ametufungia kuoa, lakini sasa venye ameoa naona sasa mambo itakuwa mazuri, sasa tutaongezea mama wa eh.
Karibu sana nyumbani, usikie huru. Sasa sijui nikuulize, umekuja kabisa ama kuna kule uko hauko sure?
Sasa Shem, venye mi naweza kuwajibu venye mumeniuliza, swali umeniuliza si mbaya, but kuna venye tulikuwa tumeagree na Musa, akitimiza mi niko ready kuja home.
Tena venye umesema ati kuna venye mlikuwa mmeelewana na yeye ni kitu ya siri, unaweza tuambia ama huwezi tuambia, lazima mtamalizana na yeye.
Si kitu ya siri, kuna venye tulikuwa tumepangana, venye nimekwambia ni harusi tulikuwa tumepanga.
okay. Kukujibu ndugu yangu na nijibu na mamu pia. Mamu pale kidogo kuna vile tulikuwa tumeongea na msichana ambaye ni wako hapa. Yeye aliniambia haezi olewa tu kidamatuni, lazima olewe kwa church, tufanye harusi. Eti ndio nisije labda kumchezea, sijui labda vile alipanga, lakini nilikosea, sikusema, ni ile amenikumbusha. Mimi nilifikiria tu ni kitu nilikuwa napitia pitia ndio aingie katika box yangu.